Ni kitu gani hasa ambacho kimeweza kumkuta Jay Melody? Amezidi kuzua taharuki huko kwenye mitandao ya kijamii. Najua kuna wale ambao wanapitia maisha magumu, lakini wasanii pia nao ni watu kama sisi na wanapitia maisha magumu zaidi. Mmoja wa watu ambao wanaweza kuwa wanapitia katika kipindi kigumu sana kwa sasa hivi ni Jay Melody, na mashabiki wameamua kulia na yeye. Kuna kile ambacho Jay Melody ameweza kukifanya, ikabaki kuwa maswali mengi sana, watu wakawa wanajiuliza nini kimemkuta Jay Melody? Mbona kama imekuwa ghafla sana? Usijali, nitakuwekea hapa kwenye hii video uweze kufahamu kile ambacho Jay Melody ameweza kukifanya na mashabiki walichomfanyia Jay Melody kuonyesha kwamba wako pamoja na yeye, hususan katika kipindi ambacho mashabiki wanaona kabisa Jay Melody anapitia katika huzuni kubwa sana. Before sijakuwekea clip ya Jay Melody uone kile alichokifanya na itakushangaza zaidi kwa kile ambacho mashabiki wameweza kukifanya, pia yote tutaweza kuyapata hapa. Naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa kwenye channel yetu. Kwa hiyo point ya msingi kabisa ni wewe tu kutumia sekunde moja. Bonyeza neno subscribe hapo chini hii video, baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuna cha maoni yako. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa subscribe hapo chini, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. So ukipita kule TikTok sasa hivi story kubwa ni Jay Melody. Mashabiki wameonekana kuhuzunika sana na hali halisi ya maisha ya Jay Melody ambayo anapitia. Kwanza kabla sijakuwekea huu uthibitisho hapa, naomba nikukumbushe kidogo kile ambacho Jay Melody kimemfanya mashabiki wengi wakajaribu kumuonea huruma kwa kiasi kikubwa. Tunafahamu siku kadhaa za nyuma au miezi kadhaa kulikuwepo kuna sakata la Jay Melody kuonekana kwamba ameibiwa nyota. I hope you all know. Sasa kwenye lile sakata ni kama vile mashabiki wengi sana walimuonea huruma Jay Melody na kuamini kwamba kweli amechukuliwa nyota, kwa sababu Jay Melody sasa hivi hayuko moto kama ilivyokuwa moto huko nyuma. Sasa kuna hiki ambacho siku za hivi karibuni amekifanya kule TikTok na sasa hivi ndio kina trend. Msikilize Jay Melody hapa, alafu nitarejea hapa kwa ajili yako.
Yuko mbadala wako, usinyanyue mabega mpendwa we, Mungu anao watu wengi, oh, wanaopanda na kushuka, milima nayo wakavuka baba we.
Sasa ukisikiliza kwa makini utakuja kufahamu ni kawimbo tu hapo ambako alikaimba. By the way, mimi huo wimbo nausikiaga tu, lakini watu wakajiuliza kwa nini Jay Melody amefikia hatua ya kuimba huu wimbo wakati yeye na hizi nyimbo ni vitu viwili tofauti. Kwenye comment section walichomfanyia mashabiki ni kwamba wote wamekuwa wakimpa pole tu Jay Melody kwamba aokoke, kwa sababu pengine tayari nyota yake imeshasepa. Kwa njia rahisi ni yeye kumrudia Mwenyezi Mungu, na wengi wameonekana kuzidi tu kumpa pole kwa sababu wanaamini kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa miezi kadhaa huko nyuma Jay Melody kuibiwa nyota inawezekana ikawa kweli. Kwa Jay Melody anatamani at least afanye kitu ili aweze kurudi katika piki ya ubora wake, lakini inashindikana. Lakini turudi kwako, kwa upande wako, unadhani labda Jay Melody kweli yawezekana akawa anapitia kipindi kigumu na nyota yake ndio kwa heri, au pengine tu mashabiki wamehisia vibaya na kumuonea huruma kwa sababu wanamkubali Jay Melody na wanatamani kumuona yule Jay Melody wa kipindi kile akizidi kuwa moto zaidi kwa sasa hivi? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.